الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tunaendelea na risala yetu ambayo tulianza katika siku ya jana, ilikuwa Lailatul Ahad, tukasoma baada al-maghrib risala inayosema daruratu fahmi al-kitabi was-sunna bifahmi as-salaf as-salih, ulazima wa kuifahamu Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Na risala ya Sheikh Ibrahim Al-Mazru'i hafidhahu Allah Ta'ala. Na siku ya jana tuliona kuhusu taarifu ya as-salaf lughatan wa istilaha, kadhalika الشيخ رحمه الله litaja limadha fahmu salaf, kwa nini ufahamu wa as-salaf utangulizwe kuliko ufahamu wa wengine wasiokuwa hao. Kadhalika tuliona baadhi ya ayat zilizokuja kuelezea na kuwasifu masahaba radhiallahu anhum na kuonyesha kwamba uongofu umefungamanishwa na watu kuiga mwenendo wao na kuielewa Qur'ani kama walivyoielewa wao, kadhalika hadith na kuzifanyia kazi kama walivyozifanyia kazi wao. Na leo tutaelezea ahadith zilizokuja, tutaanzia hapo hadithi zilizokuja kuelezea fadhila zao, kadhalika aqwali za maulama wakiwemo masahaba, namna wanavyohimiza suala la kufuata mwenendo wa masahaba na kuonyesha ya kwamba huo ndio Uislamu wa sawasawa, na kinyume chake ni makosa, na mtu kupatia kwake kutakuwa ni asilimia ndogo kuliko kukosea, kama tutavyoona katika maneno aliyozungumza al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala kuhusu jawazu kujuzu kuchukua kutolea fatwa matendo aliyofanya masahaba au kauli zao, na namna alivyoeleza kwamba kadiri ya watu wanavyokuwa wapo karibu na zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio wanapokuwa wapo karibu katika kupatia, na kila zama zikirefuka wakienda mbali ndio watu wanapokuwa wapo mbali na kupatia katika mambo ya dini, isipokuwa warudi kwa wale watu wa mwanzo kuwaangalia namna walivyosema na namna walivyofanya. Kwa hiyo leo tutaanzia katika ukurasa wa 4 ambao Sheikh hafidhahullah ameanza al-ahadithu fi fadlihim. Jana tulisoma na ayati tulimaliza na al-ahadithu fi fadlihim, hadithi zilizokuja kuelezea fadhila zao masahaba. Minha, miongoni mwa hadithi hizo, fi kutubil hadithi, ndani ya vitabu vya hadithi, min kutubi fadhaili sahaba, kutoka katika vitabu vilivyoandika fadhila za masahaba. Yani kama kwenye vitabu vya hadithi ndani yake kuna kutubu.
Madha sahaba ni kitabu fadhilati kadha, kitabu fadhila, zile kutubu fadhaili sahaba ndani ya vitabu vya hadithi utazipata hadithi hizi tuzitaja hapa. Wa hadhihi ba'dhuha, na hizi ni baadhi yake, kwa sababu hadithi ni nyingi za kuelezea fadhila zao, bali kila sahaba fadhila zake, bali na kuna ujumla wa masahaba kuelezewa fadhila zao. Rawa Shaykhani an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ash-Shaykhani manake al-Bukhari wa Muslim. Ikisema ash-Shaykhani manake mashekhe wawili hapo ni Bukhari na Muslim, ndo ash-Shaykhani. Amesema khairu ummati qarni, watu bora, khairu ummati, watu bora wa umma wangu, qarni, ni wa karne yangu. Watu bora katika huu umma wangu ni wale walioishi karne yangu mimi. Kama karne itakuwa kwa maana ya miaka 100, kwa maana karne yake mtume itakuwa miaka yote ile 99, watu wale ndio bora nambari moja. Tumeelewana? Nambari moja, au ukichanganya kama watu walivyozoea nambari 1. Hii 1 ya kizungu na hii nambari ya Kiswahili, lakini ishafahamika kwamba nambari moja. Watu wa kwanza nambari 1 katika umma huu ni watu walioishi katika zama zile kuanzia mwaka wa 100, thumma alladhina yalunahum, kisha wanaowafuatia hao kuanzia 100 mpaka 199. Thumma alladhina yalunahum, kisha wanaowafuatia hao walioanza mwaka wa 100, hiyo kundi la pili kuanzia mwaka 200 mpaka 299. Ndio hizo karne tatu bora. Zikisema watu wa karne tatu bora ni hao. Au hawafanani na mtu hao katika fadhila, zama walizoishi, juhudi yao katika dini, wara, kama tutavyoona maneno ya Imam Shafi rahimahullah huko mbele. Hauwezi kuwalinganisha na wote katika ulimwengu, katika waliokuja baada yao. Yawezekana wewe ukazidi kwenye elimu fulani, hiko ni kitu kingine kinachoelezwa. Kwa ujumla maswahaba wote wana ilmu kuliko watu waliokuja baadaye, lakini kuwa sahaba fulani kuna kitu fulani hakujua ulijua wewe, inawezekana. Unaona maswahaba wamekufa mwanzo, hata swala haijafaradhishwa, hata saumu bila shaka hawajui, lakini wewe huwezi kumzidi yeye kwa sababu ana fadhila ya kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam na kule kumdiriki na kukaa naye. Hilo ni jambo bora ambalo wanaobeza ni Shia, kwamba kama Muawiya alikuwa mwandishi wa Mtume ndiyo nini? Ah, ndiyo nini vipi? Wewe leo ukiwa shekhe wa kata tu huwa sio nini? Kwa nini uone sahaba ambaye ameandika wahi mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iwe ndiyo nini, na wewe kuwa hivyo ndiyo nini? Hao ni watu ambao Allah aliwachagua wabebe ule ujumbe wawafikishie watu wengine. Allah aliwaangalia akaona hawa wanaweza, hawawezi kununuliwa na pesa wala nyumba za thamani wala kupewa kitu chochote cha kidunia wakaacha dini. Hawa hawawezi jambo hilo. Fa'alima ma fi qulubihim, Allah alijua imani zao masahaba. Ni watu huwezi kuwadanganya kwenye jambo lolote kuhusu dini yao namna walivyokuwa. Kwa hiyo wale ni watu bora kwa maneno ya Mtume, amezungumza hivyo, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Watu wameelezwa kwenye Taurati, wameelezwa kwenye Injili kwamba dhalika mathaluhum fi taurah ay tarahum ruk'an, utawaona wakirukuu kwa pamoja, sujadan, wakisujudu kwa pamoja, yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwanan, dhalika mathaluhum fi taurah, huo ni wasifu wao ndani ya Taurati. Wa mathaluhum fil Injil, na wasifu wao ndani ya Injil, kazar'in akhraja shat'a, kama mmea. Kwenye Taurati na kwenye Injili na kwenye Qur'ani pia wamesifiwa, alafu kumbe makafiri. Basi hata alio wasifu mtamtia dosari pia. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala hawa amewaangalia, anawajua Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana sehemu nyingine kwenye Qur'ani anasema hawa muhajirina hawa lilfuqara'i almuhajirina alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwanan wa yansuruna Allah wa rasulahu. Hakuna anayetaka madaraka wataka mke wa mtu, hakuna.
Na sahaba mtu aliyehama kufuata mke Madina pia anatajwa, hata kama si jina lakini atajwa kwamba huyu bwana alichohamia sasa alimfuata mtu huko Madina, mke alimwambia ukija huku utanioa, alitajwa akavuliwa, hayumo. Man kanat hijratuhu ila Allah wa rasuli fahijratuhu ila Allah wa rasuli, wa man kanat hijratuhu lidunya, au mke atakaye kumpata huko akienda atampata, fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, basi kule kuhama kwake kutaandikwa kwa lile alilohamia. Mmoja tu ajulikani jina tukutajiwa, alikuwepo, alimfuata mwanamke fulani, alimwambia huko atamuoa. Lakini waliobaki ilikuwa ni yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwanan wa yansuruna Allaha wa rasula. Hilo ndo alilokuwa nalo. Hakuna mtu kwamba akifa mtume kama wasema atazengea zengea uwaziri pale ataupata au naibu. Hakuna hivyo. Masahaba hawakuwa na mawazo hayo. Na yale yaliyojiri ya kibinadamu baina yao ni mambo ambayo yamemezwa na mema yao, sababu hutokea hivyo kwenye vita, mara watu wamekimbia, mara wafuata hivi, alafu zinateremka haya, Allah anawasema alafu anawasamehe. Ndio maana alivyowataja tu kuhusu kukimbia vitani akafuatishia kusamehe. Innal ladhina tawallaw minkum yawma altaqal jam'ani innama istazallahum ash-shaytanu biba'dhi ma kasabu wa laqad afa Allahu anhum. Yeye mwenyewe Allah amewasamehe, sababu anawajua ni watu wa kweli, lakini ubinadamu uliwatokea. Lakini kwenye nafsi zao ni wa kweli, lakini ni makosa yametokea. Hawa ndio watu ambao katika umma huu Mtume mwenyewe amewataja kwamba hakuna watu bora kuliko hao, kama alivyotajwa katika hiyo hadithi. Qala Ibn Hajar rahimahullah, al-Imam Ibn Hajar anasema wal muradu biqarni an-nabi sallallahu alayhi wasallama fi hadha al-hadithi as-sahabatu, muradi na makusudio ya karne ya mtume katika hadithi hii ni masahaba. Wale waliokuwa karne ya mtume ni masahaba, na sahaba wa mwisho kufa ni mwaka 110. Abu Tufaili Amru ibn Wathila, hivyo Amr ibn Wathila al-Laythi mwaka 110. Ama wa mitume wengine alitokea India huko, mwingine alitokea Sudani, sanasimuhu ala al-Khurtum, sasa ndio yeye atatuma mtume Khartoum, aliwahi kutokea huko India pia aliwahi kutokea, na huku kuna manabii Kenya pia tokea, hapo Ndengereko pia na Mkuranga tokea nabii mwingine pia karibuni hivi, ikiita simu anazimia, alitokea nabii huyo pia alikuwepo. Haya yote ni sheitani, watu na masi ya sheitani. Lakini utume masahaba walishakuwa, kwa sababu ukishakuwa hivyo naye ana masahaba wake, na sufia pia wanayo hiyo. Sisi tumediriki, tumeona, wallahi nakuelezeni Unguja hii tukiwa hivyo kwamba mashekhe wapo waliosema kwamba mimi nimepigana vita vya Badri na kovu ninayo, au niwaonyeshe hii Unguja hii. Lakini ukiwa muridi inatakiwa useme basi shekhe, kwa sababu ukisema tuonyeshe umetoka nje ya nidhamu, umetoka nje ya nidhamu. Kwa hiyo wapo walioshiriki vita vya Badri pia Unguja walikuwepo, wanataja haya yote mambo ya shaitania, na taifa zote munharifa, yote ni makundi mapotofu. Lakini sahaba wa mwisho kufa mwaka 110 na mtume wa mwisho ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wala hakuna mtume aliyekuja kutoka kwa Punjab wala wapi, hakuna hivyo. Watu wasome Uislamu wadhibiti hivyo. Mtu mmoja alikuwa anamuuliza yule anayedai utume kule Mkuranga, asema, ananiambia mtu mmoja jamaa rafiki yangu Kipemba, asema kuna ndugu zangu pia Kipemba wamo katika wale maswahaba wale wafuasi wake na wale pia. Nikamwambia ndio ujinga ulivyo, hauchagui mahali. Pamoja huku tunasikia kwamba mlevi wa Pemba ni bora kuliko Sheikh wa bara, lakini kule kuna wapo waliokuwa katika maswahaba wa yule mtume Mkuranga walikuwemo. Sasa sijui hapo ikoje, ilikuwaje sijui, au walilewea wapi wale sijui, lakini walikuwemo kule pia, kwa sababu ya dhalala, upotevu ulivyo. Wallahi, mtu ambaye hajajifunza dini, hii miji la tukaddisu ahadan, ardhi imtakasi mtu yoyote yule, inma tuqaddisuhu a'maluhu, matendo yake mtu.
Ndio ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atampa rehma na ataweka baraka. Inawezekana mtu dhaifu kabila lake amesilimu peke yake, lakini akashika Uislamu akatekeleza yale yanayotakiwa, akawa mtukufu kwa watu, atawaswalisha hapa mbele apite. Na nyinyi mna vitabu za babu zenu mtu umekaa navyo nyumbani. Na haya tumeyaona, tumediriki katika majumba yetu na miji yetu pia tunayaona athari za watu siku hivyo. Lakini watu waangalie Uislamu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam haukuwa ukichagua mtu fulani wala fulani. Bilali asingekuwa muadhini, angekuwa muadhini mtu mwingine kabisa, kwa sababu Mtume alikuwa nao jamaa zake anao, lakini amekuwa muadhin mtu ambaye tofauti kabisa na wao kwa shakili yake ukimuona, lakini akiadhini akikimu, na wale walikuwa wanaitikia adhana yake, wanaswali nyuma yake, kwa sababu ya ule Uislamu wanafanana katika lile la kumfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huu ndio Uislamu wa sawa sawa. Kwa hiyo karne ile ya masahaba ni karne bora, na wanayokusudiwa karne ile ni nani? As-sahaba. Qawluhu thumma alladhina yalunahu, na kauli yake aliposema kisha wale wanaofuatia hao, ay alqarnu alladhi ba'dahu, ni karne iliyo baada yao. Wa hum at-tabi'un, na wao ni wale wanaoitwa at-tabi'un, waliofuatia masahaba, wanafunzi wao. Thumma alladhina yalunahum, ile ya mara ya pili sasa, wa hum atba'u at-tabi'in, ni wale waliofuatia at-tabi'in. Kwa hiyo hizi karne tatu hizi at-tabi'in, kuna aima wapo, kuna imamu akina Imamu Shafi'i, akina Imamu Ahmad, akina Imamu Maliki, akina Imamu Al-Auza'i, unaona, na wengine katika aima wakubwa walikuwepo katika zama hizo, akina Layth bin Sa'd na wengine katika maimamu. Waqtadha hadha alhadithu, na imehukumilia hadithi hii an takuna as-sahaba, kuwa masahaba afdala min at-tabi'in, ndio watu bora kuliko tabi'in. Wattabi'una afdala min atba'i at-tabi'in, na at-tabi'una ni afdal, ni bora kuliko atba'i at-tabi'in. Hivi ndio ilivyokuwa, kila yule aliyekuwa mwanzo ndio aliyekuwa bora zaidi kuliko aliyefuatia, kila aliyekuwa mwanzo ni bora zaidi kuliko yule aliyefuatia. Kadhalika hadithi nyingine ya Imam Muslim na Imam Ahmad rahimahullah katika musnad yake, an Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an-nujumu amanatun lis-samaa, nyota ndiyo walinzi wa mbingu. Fa idha dhahabat an-nujumu, zikiondoka nyota, ata samaa ma tu'adu, zikiondoka nyota itaijilia mbingu na kile kilichoahidiwa. Mbingu imeahidiwa kwamba nyota zikiondoka kitakuja kiyama. Ukisoma Qur'ani inaeleza hivyo katika surati At-Takwir, Allah subhanahu wa ta'ala asema wa idha an-nujumu inkadarat, nyota zikiondoka. Nini maana inkadarat? Na zikazimwa, zikizimwa nyota ikawa hazipo tu, manake ni katika alama za kiyama. Wa idha an-nujumu inkadarat, ay taghayyarat wa tasaqatat min aflakiha. Kwa hiyo zikiwa mabadiliko haya yatakuja na zitadondoka katika sehemu zake na zikazimika. Kwa hiyo ikifikia hali hiyo basi kiyama kitakuja, mbingu zikiondoka, kwa sababu walinzi wamefanya nini? Wameondoka, hawapo. Wa ana amanatun li ashabi, na mimi ndiyo mlinzi wa masahaba wangu. Fa idha dhahabtu, nikiondoka mimi, ata ashabi ma yu'adun, watajiliwa masahaba wangu au litawafika masahaba wangu lile waliloahidiwa. Wanawachuoni wanaeleza na kusudia kutokea kama mapigano, fitna na kurtadi kupatikana katika baadhi ya makabila. Wa ashabi amanatun li ummati, angalia masahaba, na masahaba wangu ndio walinzi wa umma wangu. Fa idha dhahaba ashabi, wakiondoka masahaba wangu, ata ummati ma yu'adun, ata ummati ma yu'adun, utafikwa umma wangu na kile walichoahidiwa. Wanawachuoni waeleza ni fitan na kuzuka kwa bid'a, kuenea ujinga, angalie ulivyo.
Yurfa'u al-ilmu wa yathbutu al-jahlu, yaqillu al-ilm, itaenea masala ya al-qatl, watu kuuana bila sababu za msingi, kuenea mambo ya uzushi, ujinga kuwa mwingi kwa watu, elimu kuondoshwa, watu kuitaka dunia kupitia dini. Yeye anakusudia kupata dunia, lakini anataka afanye vitendo vya dini ili ifikie dunia. Haya yote katika yanafikia kwa watu baada ya kuwa walinzi wa umma wameondoka. Lakini wakati wa masahaba inatokea jambo, mtu katika nchi yake anakusudia aende umra au hija, amtafute sahaba amuulize. Angalia katika Sahihi Muslim ilivyotajwa watu waliotoka Basra wanaenda kumuuliza sahaba kwamba tukimpata sahaba tutamuuliza. Wakamkuta Abdullah ibn Umar, wakamuulizia kundi la nini? Al-Qadar. Kwa sababu kundi kama Khawarij, Rawafi wote wamepatikana wakati wa mwishoni mwa khilafa ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, na makundi mengine Al-Qadariyya. Anauliza kwamba wao hawaamini kwamba kuwepo qadar mpaka jambo litokee ndio Allah anajua, lakini hakutangulia kujua kabla ya hapo. Kama ajali mpaka itokee ndio ajue. Lilikuwepo kundi hilo Qadariya. Mtu anauliza, anamuuliza Abdullah ibn Umar, kwa sababu walinzi wapo wa dini. Mtu anakusudia akamuuliza, akimjibu ajue hiyo ndio dini, anajua hiyo ndio dini. Lakini baada ya kuondoka mambo mengi yameingia, sikwambii mpaka sasa, miaka iliyopita hapo katikati, mambo yaliyofanyika, watu waliojifunza Uislamu wakaharibu, walioingia wakasoma dini ya Uislamu kwa ajili ya kuvuruga. Andalus Spain, nchi ikizungumza Kiarabu, mpaka baada ya kuchukuliwa kurudi mikononi mwa makufar, watu wanazungumza Kiarabu, wakalazimika kuandika madictionary ya Kiarabu kwa Kiingereza ili watu wajue. Sasa hivi ukienda kuzungumza Kiingereza mambo yabadilika hivyo, lakini nchi ikizungumza Kiarabu, na nchi nyingi za Afrika walizosuka masahaba zikizungumza Kiarabu, na mpaka sasa zinazungumza Kiarabu kile nchi hizo ambayo da'wa iliyofika kukombolewa na masahaba. Lakini angalia, kwa hiyo fitani zikawa nyingi na vurugu nyingi, dini, mambo ya uzushi mengi. Angalieni leo katika mambo ya uzushi katika dini, mtu inawezekana hajui chochote katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi sahihi ikija mtu anaweza kuikataa wala hajali aya maana yake, anaweza kukataa dhahiri tu ilivyo, akatamana anayotaka yeye. Hizi zote ni kwa sababu walinzi wa dini wameondoka. Hizi ni fadhila za kuwepo masahaba, wamelinda dini. Kadhalika hadithi nyingine ya al-Bukhari na Muslim wa ghayruhuma an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba wangu. Falau anna ahadakum, lau mmoja wenu, anfaqa mithla uhudin dhahaba, alitoa sadaka ya dhahabu mithli ya mlima Uhudi, ma balagha mudda ahadihim wala nasifa, asingelifikia kibaba cha mmoja wao wala nusu ya kibaba cha sahaba. Wewe umetoa sadaka dhahabu kama mlima Uhud, sahaba ametoa kibaba kimoja au nusu ya kibaba, kama kilo moja tu, sawa, ametoa, haufanani naye, si kwa wingi, kwa sababu ya imani alionayo katika nafsi yake. Wanawachuoni wanasema kwa sababu ya kule kudiriki kumdiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna fadhila, kadhalika imani iliyo katika nafsi zao na ule ukweli walionao, hilo ndio ambalo limewanyanyua daraja kuliko watu wengine. Ni watu waliothibiti katika dini na ni watu wa kweli katika dini yao na imani yao iko juu. Wa fi hadithi alfirqati an-najiyah, na katika hadithi inayoelezea kundi lenye kuokoka, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema wataftariqu ummati, na utagawanyika umma wangu ala 73 millatan, katika makundi 73. Sio makafiri, makafiri ni ummatu ad-da'wa. Wanachuoni wa Ahlusunna wanasema wanaokusudiwa hapa ni ummatul ijaba, wale Waislamu ndio watakao gawika. Na kuna misingi ya makundi, unaweza kukuta hata makundi hata kama 500, lakini yana misingi yake, yanarudi wapi katika misingi? Ndio panapozingatiwa misingi yake ni ipi, kwa sababu hata ukichukua hata au Shia peke yake wana makundi mengi, sawa, Sufi wana makundi mengi pia, lakini je, wanarudi wapi kwenye mzizi wao ni upi? Ndio mahali patapozingatiwa makundi kama manne au matano ambayo ndio asili yakatokea makundi mengine, yakatokea makundi mengine. Kwa hiyo umma wangu utafarikiana makundi 73, kulluhum fi nnari, yote hayo au wote wataingia motoni, Illa millatan wahida, isipokuwa kundi moja. Hapa imaanishi mtu ni kafiri au kukaa motoni milele, sababu bid'a ni katika madhambi makubwa, labda bid'a mtu ambaye mukaffira. Lakini mtu atakayekufa hana dhambi ya ushirikina, amekufa na madhambi makubwa, ima Allah atamsamehe mwanzo katika hisabu au atamtia motoni kwanza na kumtoharisha kwa dhambi ile. Kwa hiyo inawezekana watu wengine wakaingia motoni kwa sababu ya bid'a, si mshirikina, lakini kuna bid'a anayo ambayo haijamtoa katika Uislamu, haiza kuadhibiwa kwa ile alafu akatolewa. Watu wakizungumza hivi kwamba nakusudiwa wote makafiri wametukufurisha. Kwanza kwa nini uwe wewe? Kwa nini uwe wewe? Na wewe si tunazungumza watu waliokhalifu mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ukisema kwamba wakizungumza wao wanatukufurisha sote, kwani wewe ni nani? Wewe umekhalifu mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kama umekhalifu utakuwepo katika makemeo haya. Sasa Allah ima kama akukusamehe atakutia motoni kwa ajili ya kukuadhibu, lakini imethibiti ahadithi za watu watakufa na madhambi makubwa wamedumu nayo wataingia motoni. Kitabu cha karibu ni Riyadhus Salihin, sababu Riyadhus Salihin anakaribia kwa Unguja nzima, kila nyumba kipo. Utasoma milango ahadith watu ambao wamekaa motoni mpaka moto umewatafuna, wametolewa, ni watu wanatambaa hawawezi kutembea na wamekuwa weusi kama makaa, watapelekwa peponi, alafu watu watawajua, watakuwa wanawaita jahannamiyun kwa sababu wamekaa sana katika jahannam. Watamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwamba watu wanatucheka, watatiwa katika mto waoshwe, warudi katika hali ya kawaida, waingizwe peponi. Lakini wapo watatolewa motoni. Hiyo ni itikadi ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa. Khawariji wanakataa kwamba mtu mwenye kufanya madhambi makubwa ni kafiri wao, lakini itikadi ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa, mtu atakayekufa hana dhambi ya ushirikina, lakini alidumu na madhambi mengine katika madhambi makubwa, ima Allah atamsamehe mwanzo katika hisabu au atamuingiza motoni amsafishe kwa madhambi yale makubwa, alafu baadaye atolewe kwa misamaha wa Allah na misamaha ya wengine katika watu wema wataopewa nafasi za kuombewa watu ambao wameridhiwa na Allah, anataka watoe awapeleke peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ataombea na wengine katika watu wema pia, mtu atapewa nafasi ya kuombea watu kadhaa, waombee watu kadhaa, waombee watu kadhaa, wale ambao Allah amewaridhia anataka watoe motoni, lakini umepewa fursa ya kuwaombea dua. Hilo ndo hivyo wanavyoeleza wanachuoni wa ahli sunnati wal jamaa. Kwa hiyo utakuta fadhila, hii hadithi inaelezea fadhila za masahaba mwishoni mwa hadithi, kwa sababu walipotaja kundi moja masahaba wakauliza, wa man hiya ya Rasulullah, ni kundi gani ile mtume wa Allah? Qala, akasema ma ana alaihi wa ashabi, ni lile ambalo mimi nipo juu yake na masahaba wangu, kama mimi nilivyo na masahaba. Kwa hiyo hiyo ni alama kwamba masahaba ni kundi lenye kuokoka kwa mujibu wa hadithi hii, na yule yote atakayefuata wao naye atakuwa katika kundi lenye kuokoka pia. Kwa hiyo wito si kwamba watu fulani wameokoka. Wanapozungumza watu kwamba tufuate masahaba au tufuate as-salaf, si kwamba tayari watu washaokoka wanasubiri kuingia peponi tu. Hakuna anayesema hivyo, lakini haitoi fursa kwamba wewe ukimpinga mtume usisemwe, kwamba usikosolewe, kwamba jamani tuachane, kila mtu anaelekea kibla, ugomvi wetu tutajuana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mbona wewe mtu ukimdai wampeleka mahakamani? Simwachie tu, mtajuana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa jambo la kidunia tu hukubali, walitajeje kwenye dini? Kwa hiyo kila mtu asali atakavyo, jamaze kimya tu, mtu atie udhu atakavyo, tumenyamaza kimya tu hivyo hivyo. Nyinyi mnaona itabaki dini? Na itabaki dini kwa namna hiyo? Dini haiwezi kubaki. Dini haiwezi kubaki, sababu kuna watu wanaona kwamba msaafu umekosewa, tubaki hivyo hivyo tu. Kwa hiyo akija Shia akakusalisha magharibi hapa, alam nashrah laka sadraka waj'alna aliyan sihraka, utulia tutuli wasalishwa kama tukamfanya Ali kuwa ndo mkwe wako, maana ni aya yao pia hivyo. Itabaki dini ya vipi namna hiyo? Au sala sa'ilun bi'adhabin waqi lilkafirina biwilayati Ali laysa lahu dafi, na umetulia tu. Basi wewe hujui Qur'ani, hujui Qur'ani. Lakini huwezi kukaa namna hiyo, hauwezi kukaa namna hiyo. Dini kubainishwa ndio utaratibu tangu hapo mwanzo, na watu wakorofi katika dini walikuwepo tangu hapo mwanzo, isipokuwa nidhamu ya mtu Kubainisha makosa, kuna heshima za watu na kubainisha makosa yao. Kubainisha makosa si tatizo, ikiwa kwamba hili si sawa, kama wao pia wale wanaona kwamba si sawa pia usema. Ndio akasema Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, akasema Ibn Baz, akasema Sheikh Ibn Uthaymeen. Kabla ya hapo maimamu wametukana akina Imam Shafi kwenye vitabu vya Mashia, wanatukana kwamba ni watoto wa zina, makaburi ya kina Abu Hanifa yatupiwa takataka. Hapo Damashq, Syria tu, makaburi ya Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim, akina yule imamu wa hadithi yakitupiwa takataka, zimetolewa juzi tu baada ya kutoka Asad. Hiyo miji inafanyika hivyo, unadhalilishwa wanachuoni wa Ahli-Sunna wal Jamaa. Na watawala wa Shia waliweka sehemu ya kutupia takataka kaburi la Abu Hanifa. Baghdad ilikuwa hivyo, na watu waenda kukidhi haja aima, lakini kwa sababu walisimama katika misimamo ya sawa sawa. Humu kiliandikwa kitabu pia hapa wakatukana wanawachuoni au kuna Sheikh Nasoro Bachu pia, vitabu vya Kiswahili na sisi tulisoma pia wakitukana, au nyinyi hamjui pia? Sasa kwani tukipozungumza jambo hili si la sawa, hili liko hivi, hajatukana mtu kwamba anakufurishwa? Hamna, hajakufurishwa mtu. Ukikufuru utakufurishwa kweli, na kama hujakufuru ukufurishwi, isipokuwa kubainisha kwamba hili ni kosa, si kumkufurisha mtu, sio maana yake hivyo. Na kuambiwa watu kwamba tuifuate njia ya masahaba, si kwamba sisi tumetoharika, hatuna dhambi hata moja, haina tafsiri hiyo. Wala masahaba wakisema kwamba ni waadilifu, kwamba hawakosei, uadilifu sio hivyo. Soma katika Subulus Salam, Al-Imam San'ani anavyoelezea uadilifu ni nini. Uadilifu sio hivyo. Mwadilifu ni mtu ambaye upande wa mema yake ni mengi kuliko makosa yake, si kwamba mtu hawezi kukosea, haiwezekani, si hivyo. Wala hatuzungumzii upande huo sisi. Kuifuata njia ya masahaba ndio Uislamu wa sawa. Na mtu ukitaka Uislamu wake usahihi aangalie as-salaf walifanyaje. Hilo ndo ambalo tunalinadi biidhnillah katika uhai wetu na mpaka kufa kwetu pia, Allah tuthibitishe, tutanadi hivyo, kwa sababu huo ndo mwenendo wa sawa sawa, na hiyo ndo tarika ya sawa sawa ambayo watu wanatakiwa waifuate, Waislamu waifuate njia hiyo, na hiyo ndiyo njia yenye ya kuokoka, kama alivyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa, ma ana alaihi wa ashabi, ni lile kundi ambalo mimi niko juu yake na masahaba wangu pia wapo juu ya kundi hilo. Wa fi musannaf ibn Abi Shaybah an Wathila ibn al-Asqa radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tazaluna bikhairin, hamtaacha kuwa mpo katika khairi, maadama fikum, muda wa kuwa yuko miongoni mwenu, marraani, yule aliyeniona mimi, wasahabani, na aliyesuhubiana na mimi. Kwa hiyo watu waliomdiriki sahaba Mtume wapo katika khairi, wamemuona nani? Sahaba mmoja tu atawafahamisha ule Uislamu, swala kama ya Mtume. Masahaba walikuwa wanakwenda kwenye miji, sema leteni maji ya udhu, kaeni niangalieni ninatawadha kama nilivyomwona Mtume natawadha Madina. Anaanza kutawadha, unamwangalia. Wala utashindana na mtu mwingine udhu ule utakaosikia pale na wewe hawezi kushindana naye. Ndio maana nimeuliza hapa jana pia nilisema hivi, mtu akitawadha atie vidole vyake puani, alikufundisha sahaba? Hakuna. Tabiina watba'u tabi'in, amekufundisha nani? Vitabu vya dini? Hakuna. Wewe umpata wapi? Kama umekosea kwenye udhu, kwa nini mengine ukubali kwamba unakosea pia? Yaani ukikosolewa kwamba kupandisha maji puani si kutia vidole, yavute maji alafu unafanya istinthari, sunna kupenga, hapo umekosea. Au utakuwa ukubali kwamba wale bwana mawahabi hao, kwamba kusukutua kwa mawahabi na kupandisha maji puani kwa kiwahabi ndio hivyo. Sasa kama huku utakubali, kwengine kwa nini ukikosolewa huwa hutaki? Haiwezekani. Ukisema kwamba kwa maana wale wote waliopita huko wote wamekosea, sisi hatuzungumzi hivyo, lakini kama atakuwa amekosea atakuwa amekosea. Na haimaanishi kwamba hawakuwa wanazuoni, sio maana yake hiyo. Kukosolewa kitu fulani kwenye kitabu fulani si maana yake huyu mtu hakuwa mwanachuoni, sio maana, haina maana hiyo katika ulimwengu wa kielimu. Hakuna maana hiyo kabisa. Kurekebisha kitu fulani kwenye kitabu fulani si maana yake hakuwa mwanachuoni, haina maana hiyo, isipokuwa ikiwa alikupatia katika sunna na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Fuata kile kilichopatia katika sunna, na yeye kama alifikia daraja ya jitihadi atapata thawabu ujira mmoja. Hivyo ndo maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kukosea kwake yeye kwa jitihadi sio kukosea kwako wewe baada ya kubainikia sunna. Yeye atakuwa apata ujira mmoja, wewe ukisema kama motoni tukaingia sote, yeye ataingia kwa sababu tayari alikuwa ni mujitahidi yule. Wewe sasa mjinga ambaye hukubali hili ndio utaenda peke yako. Baada ya kubainikia haki, fuata haki. Huyu mujitahidi atapata ujira mmoja katika lile kosa ambalo amelikosea, ikiwa ana daraja ni akiwa ni mujitahidi. Lakini wewe ikikubainikia haki, wewe si mujitahidi, ukabainishiwa haki, huwezi kuliandama kosa la huku. Na ukisoma vitabu vya wanawachuoni viko wazi katika hilo, bali mpaka vitabu vingine vya Kishafi utaona Alimamu Nawawi rahimahullah anasema hadithi hii ingelimfikia Imam Shafi angesema hivi, na yeye anaizungumza ile hadithi hadi kama hadithi ya kutenguka udhu kwa kula nyama ya ngamia, namna alivyoizungumza, au al-Imam al-Baihaqi namna alivyozungumza, wote katika wanachuoni madhehebu ya Kishafi. Lakini angalia walivyoizungumza kwamba wakairajihisha hadithi kwamba ni sawa sawa, na wakazungumza na haya ndio madhehebu ya Imam Ash-Shafi'i. Na ndio maana katika madhehebu ya Kishafi kuna ashabul wujuh pia wapo, lakini mambo yazungumzwa kielimu, si kwamba ni kwamba kama kejeli kikusudia kitu fulani kwamba fulani hajui, kwa umemfanya fulani hajui, wewe mtu wa juzi unajua zaidi. Masala si hayo, masala si juzi wala jana, hata uko mbele watu watajua mambo mengine, lakini ikibainika haki ndio inatakiwa kufuatwa. Huyu hakuwa amejua haki, sio maana kwamba hakuwa mcha Mungu, hakuwa mwanachuoni, lakini katika hili kuteleza inawezekana. Kama hivyo ndio ninawauliza mimi, kwani watu wangapi mliowaona wakitawadha hivyo? Watu wangapi mwaona wakitoa salamu, assalamu wanavyo alhamdulillah, wana kitabu hivi vitabu vya fiqh hivi tumesoma sote humu humu pia tumesoma hizo sababu majaa mpaka huko Muqaddimatul Hadhramia. Wapi kuna maneno mtu kutoa salamu afute mikono usoni? Hakuna astaghfirullah mara tatu. Hiyo ameleta nani? Huyo aliyefanya hivyo sio shekhe, sio shekhe. Inawezekana milango yote anajua, sio shekhe. Lakini akikosolewa ikawa imethibiti, unatakiwa uache lile kosa, na hauvui kwamba wewe sio shekhe tena au wewe kwamba sio imamu tena. Ili kosa likithibiti liache, na huo ndio Uislamu sahihi. Kwa hiyo hata mimi, hata fulani, hata fulani akithibitishiwa kosa anatakiwa aliache. Mahali hapo umeteleza, sawa. Kama la hapa mbele tutasema jamani, jana kuna maneno fulani yale hayako sawa, kumbe hadithi ile iko sawa sawa. Sawa sawa ni moja kadha wa kadha wa kadha. Ndio Uislamu ulivyo. Sababu sio biashara yangu kwamba nikikosea kesho nikija kusema mbele yenu, kumbe hafai tena. Hapa ndio Uislamu ulivyo. Alimamu Shafi ameulizwa maswala 70 katika darasa yote akasema la aalam, wallahu aalam, wallahu aalam, masala 70. Sasa je, akina sie ambao bado mchango wako haujulikani chochote katika dini, wewe mwenyewe wataka kusaidiwa, kukosea mimbabi aula, lakini wasichukue watu tafsiri kwamba watu fulani wanaokufurisha watu, watu fulani wanajua, mashehe wote hawajui, ni wao tu, mashehe fulani isipokuwa shehe wao tu. Hizo kauli hazipo katika mambo ya kisomi, hazitumiki wala hazina nafasi. Mambo haya mazungumzo yanazungumza watu wa mtaani ambao hawashughulikii mambo ya kielimu, ndio wanazungumza maneno kama hayo. Imenifanya nichukue muda mrefu kuzungumza mambo yale, lakini tastahimili. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wallahi la tazaluna bikhairin, na hapa kwa Allah hamtaacha kuwa mpo katika khairi, maadama fikum marraa marraani, muda wa kuwa yuko miongoni mwenu alimuona yule aliyeniona mimi, wasahaba man sahabani, na alisuhubiana na yule alisuhubiana na mimi. Kwa maana huyu amemuona sahaba, kuna mwingine hajamuona sahaba, amemuona tabi'i, sawa, ambaye alimuona nani? Sahaba, pia yumo katika khairi, amemdiriki tabi'i huko, lakini yupo katika nini? Khairi, kwa sababu huyu alimuona aliyemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na watu wakisafiri hivyo wanasema kwamba wewe uliwahi kumdiriki sahaba fulani, niambie amekufahamisha nini katika dini, kile alichokipata kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wanasimuliwa mambo ya Uislamu, mtu anatoka pale ampata ilmu. Kumbe elimu ni kile alichosema nani? Allah, na alichosema nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kile alichokipokea nani? Masahaba wakakisimulia. Hiyo ndio ilmu. Ilmu haiyotu kwamba mtu amelala akasema nimeota Kadha wa kadha, nimeota, wataota wengi sana, lakini ilmu inasomwa, innamal ilmu bitaallum. Al-Imam al-Bukhari ametaja hivyo, innamal ilmu bitaallum, elimu ni kwa kujifunza, kwa kusoma. Kadhalika hadithi ya sahaba al-Irbad bin Sari as-Sulami radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala usikum bitaqwallah, nakuhusieni kumcha Allah, was-sam'i wat-ta'ati, na nakuhusieni usikivu na utiifu. Wa in abdun habashiyun, hata kama ni mtumwa wa Kihabeshi, mtawala aliyetawala si Mkuraishi, si Mwarabu, huko mtoka Habasha huko ndio amewatawalia. Riwaya nyingine zinasema hata kama kichwa chake kama zabibu kavu, huyo mtawala. Tumeelewana? Riwaya nyingine hata kama nywele zake za koto zile za kibantu, nywele zake ukiangalia za kujisokota, za kujisokota sokota, mfuateni. Yani kwa maana ukimwangalia mandhari yake si nzuri alivyokaa, lakini ndo ametawala. Sawa, mtini. Na huu ni msingi mkubwa kuhusu kuishi na watawala. Hili ni jambo litakiwa lifanywe watu wa darasa maalum, ahlus sunnati wal jamaa, aqida katika upande wa kuishi na watawala, ima wema au waovu. Haya ni mambo yanatakiwa kudurusiwa, sio yadurusiwe haya mambo. Na kuna mambo lazima tuyaseme na kuyakumbusha pia, namna as-salaf walivyosimama hata katika hii miji na kuizungumza dawa salafia kuhusu watawala na kuhusu kuwatii na namna walivyokufurishwa na watu kukusudia kuwaua, na baadaye mambo yalivyogeuka ikawa wale wanaowapinga wamerudi chini zaidi kuliko wale salaf. Sitaki kulizungumza hapa, lakini kuna haja ya kuzungumza muhadhara maalum, lazima izungumzwe historia kama alivyofanya Sheikh Raslan hafidhahullah ta'ala, alivyowaambia watu wa Misri, kama hamutaki itikadi ya salaf kuhusu mtawala huyu Mursi wataka kumtoa, basi oneni wivu kwa wake zenu na watoto wenu wa kike, sababu huyu mnamchezea kesho akiamrisha mtakimbia nyinyi, mtaacha watoto wenu wa kike na wake zenu. Kama hamtaki akida tu salafi, basi kuweni na wivu, bakisheni hilo. Hawakutaka, yakaenda yaliyokwenda, mambo yakaharibika. Akaja vile alivyozungumza akawaambia, sikuzungumza yale kwa wahi, lakini nimezungumza kwa sababu ya Qur'ani na Sunna na uelewa wa salaf ndio ulionifanya nizungumze vile, kwa sababu yalikuja kujiri hayo hayo aliyozungumza. Alafu watu watakuja kulalamika, maduka letu wamevunja. Ndio kazi yao hiyo. Ndio maana ukaambiwa kuwa mtiifu, uliambiwa hivyo. Wewe utakimbia, utaacha mke. Sasa huwezi kesho tena kuja kulalamika kwamba jamani, mimi mke wangu. Watakuuliza pale mwanzo ulifanya nini? Sasa kama watu basi hatu itikadi ya salafi hatutaki kuhusu watawala, basi hatuoni wivu pia, basi bakisheni la wivu peke yake litoshe kulinda hawa wake zetu, kulinda binti zetu wasidhalilike, tubakishe hilo pia. Lakini ukitaka kusimulia mengine yasimuliki katika vikao kama hivi, mambo ambayo watu wanayajua, lakini kwa sababu ya mwongozo huu mtu anaweza kusema mimi ninakubali hii dawa salafi yote ninakubali, isipokuwa hili tu niacheni. Nikisema hivyo mwajua hilo tu, msiniambie kitu. Kwa nini usiambiwe? Na lipo katika maandiko. Lakini angalia namna walivyoishi as-salaf na tawala walizopitia. Kuna mtu kama Hajjaj bin Yusuf, Al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala anasema siku ya kiyama watu wa nyumati zote, umati zote wamchague mtu muovu wao, umma zote zilizopita wamlete mbele ya Allah kwamba huyu ndo muovu wetu kuliko wote. Sasa sisi tunawapelekea Hajjaji mmoja tu anawatosha. Tutawaambia huyu na sisi tuna huyu Hajjaji wetu sisi. Al-Imam Ibn Qayyim Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema akimtaja Hajjaji sema simrehemu wala simlaani, nataja jina tu basi inatosha. Allah anajua mwenye mja wake atamfanya nini. Lakini masahaba walikuwepo wakiswali nyuma yake. Nyinyi mwaweza? Nauliza swali. Mwaweza? Na hamwezi. Si mkifanya itikafu za kuwalani mtaweza vipi?
Kwa sababu ile akida salafi haipo. Kwa sababu ya ile akida salafi ile ndio hiyo tunaoilingania sie, na hiyo ndio kututoa roho zetu. Kwa hiyo hiyo tu, si kwamba tuna mshahara wala tuna kadi ya chama chochote, hiyo tu imetoa roho za watu kwa sababu ya kuambiwa watu wasifanye hivi. Sasa nani anayelingania amani na utiifu kwa viongozi? Na watu wengine wasema hivyo kwamba tutatumika, ukija watumika wewe, ukizungumza maneno kama haya Marekani hakulipa hela. Yaani kama hivi ninavyozungumza mimi kuna dola ninalipwa kama hivi. Yaani wa Marekani pia dawa hii wanaiunga mkono. Tusiwe ni hivyo. Na dini haiko namna hii. Sisi tutachoulizwa kwa Mola wetu wallahi ni dini yetu. Man rabbuka wama dinuka waman nabiyuka. Kuhusu mtu alilewa akupigwa bakora, alizini akupigwa bakora, mimi si mtawala, nitafanya dawa, nitamlingania mtu. Kuhusu kulikuwa kuna baa, nitafanya dawa, nitalingania kadri ninavyoweza. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Pale usipoweza basi ukalifishwe na sheria. Na hivyo wameishi maswahaba, waliishi na maimamu pia waliishi, na watu waovu walikuwepo, na hizo tawala ovu kuliko hivyo unavyofikiria wewe zilikuwepo kuliko unavyofikiria. Lakini walikaa, watu wameadhibiwa, watu wamefungwa magereza bila sababu. Imamu Ahmad amefungwa, huyo ni imamu amemfunga mwana wa chuoni kwa sababu ya bid'a tu ya kuumbwa Qur'ani, kwamba Qur'an ni kiumbe. Imamu Ahmad anakataa na amepigwa mijeledi, ameadhibiwa. Mwanafunzi wa Imamu Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Lakini imepunguza nini kwa Imamu Ahmad? Haijapunguza kitu. Imamu dunia haijapunguza chochote katika elimu yake. Lakini alipokuja kuambiwa tufanye maandamano, huyu mtawala anasema Qur'an ni kiumbe, kaka yake ni katika watu waliounga mkono, anawaambia ad-dima ad-dima, damu za Waislamu, damu za Waislamu. Pia akawaambia huyu mtawala akiwa muovu, uovu ni wake yeye, mkitoka barabarani atakuja kwenye majumba yenu, lakini huo uovu wake anaweza asije kwenye majumba yenu. Nyinyi mkasomeshana Qur'ani, mkasomeshana Sunna, akatoka mke wako amjistiri, mtoto wako amjistiri, ukitoka tu atakufuata kwako. Je, hayo ukizungumza tu kwamba woga, haya mashujaa wenzetu endeleeni. Na si woga tumekaa, mashujaa wenzetu endeleeni. Kama baadaye hamkurudi kwa unajua bana tuliambiwa haki itaipata mbinguni, wajua leo. Si tulijua wakati ule ndio tukasema. Na mimi ninasubiri huko mbinguni nikapata. Usisubiri. Pambana tu. Pambana tu. Usimchezee mtu ambaye akisema anafanya. Hata ukikaa wewe huwezi kukubali mtu aje kukuchezea mpaka kwenye kiti chako. Ndio ilivyo, huwezi kukubali hivyo. Lakini watu warudi katika mfumo wa as-salafi salih. Yaya maneno yakizungumzwa si kwamba watu wanaunga mkono dhulma, hapana, ndio itikadi Mtume alivyotuambia. Na kuna watu ukisoma hadithi wanazikejeli. Mtume anasema wa in daraba dhahraka daraba dhahraka, hata kama ataupiga mgongo wako, wa akhadha malaka, akachukua mali yako mtawala, wewe subiri. Subiri, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala haki yenu. Muombeni Allah haki yenu. Lakini useme kwamba vyote na iwavi bora kufa, hapana. Mtume hakusema bora kufa, hakukwambia hivyo. Sema muombe Allah haki yenu. Kwani kiyama si kipo? Hesabu si ipo? Qur'ani tunaisoma hii, wataletwa watu wote. Mtoto aliyezikwa hai na baba yake ataulizwa. Sikwambii mwingine, mtu mzima, mtoto na baba mtu ndiye aliyefanya hivyo, ataletwa siku ya kiyama aulizwe. Muna wasiwasi gani wa vitu vingine kwamba vitoletwa wala watu hawatoletwa? Watu wafanye subira, watu wafanye subira. Lakini baada ya maisha haya yako maisha mengine. Tukiishi na Uislamu sahihi, ndio natija ya kheri huko tunakoenda itakuwa ni nzuri zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala atatulipa kwa zile dhulma watu walizofanyiwa na kitu mbalimbali, mambo mbalimbali waliofanyiwa. Lakini wewe thibiti katika Uislamu wako. Sasa usiharibu dunia yako na akhira yako, ikawa umekula hasara vyote. Hayo mambo lazima yazungumzwe, na wanaozungumza ni ahli sunna wal jamaa as-salafiyun, ndio wanazungumza maneno mfano kama haya. Wengine wazungumzi kama hivi.
Kwa sababu hiyo taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala hawajapewa na wao ni wapinzani wa hiyo da'wa, ad-da'wa salafia. Kwa hiyo usikum bitaqwallah was-sam'i wat-ta'a wa in 'abdun habashiyun fa innahu man ya'ish minkum, kwa hakika mambo yalivyo, yule atakayeishi umri mrefu miongoni mwenu, maswahaba anawaambia, yara ikhtilafan kathira, ataona tofauti nyingi katika hii dini. Wa iyyakum wa muhdathati al-umur, kwa tofauti manake yatazushwa mambo. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa iyyakum wa muhdathati al-umur, na tahadharini na mambo ya kuzushwa. Huko mbele huko yakizushwa mambo katika dini, tahadharini na haya yatakayozushwa. Fa innaha dalalatun, hakika huo ni upotevu. Hayo yote hayo ni upotevu, hayo yatakayozushwa ni upotevu. Faman adraka dhalika minkum, yule atakayediriki hayo miongoni mwenu, fa alayhi bisunnati, alazimiane na mwenendo wangu mimi na mafunzo yangu na sunna zangu, aangalie huu Uislamu wangu. Kwa hiyo hata watu wazushe mambo mangapi katika dini, hata kama ubaki peke yako katika mji, watu wote wapo katika bid'a, usiseme kwamba ukahudhurie. Baki fa alayhi bisunnati, wewe shika ule mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, toa hutuba za ahli sunnah wal jamaa, toa darasa za ahli sunnah wal jamaa, toa mawaidha ahli sunnah wal jamaa, hata kama watoto pinzani, rakiz katika aqida ya ahli sunnah wal jamaa, isbir nafsaka ala sunna, isubirishe nafsi yako katika sunna, waqif haithu waqafa alqaum, na sangaa waliposangaa watu walipoishia maswahaba hapo, wakufa amma kafu, na acha walioyaacha maswahaba, ambalo wakulisema usiliseme, baki walipobaki wao. Fa innahu yasauka ma wasi'ahu, yatakutosha wewe leo watosha maswahaba katika hii dini. Hakuna kitu ambacho wewe kitakuwa unakihitajia katika dini wao hawakukijua, yatakutosha katika dini iliyotosha wao. Baki katika Uislamu ule wa watu wa mwanzo. Fa alayhi bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin, na sunna na mwenendo wa makhalifa wangu wema almahdiyina wenye kuongozwa. Addu alaiha bin nawajidh, ziumeni sunna hizo kwa meno ya magego, kuweni wakakamavu, hasa wakati wa fitan na makundi mengi, makundi mengi yamedhihiri. Leo ahlus sunnati wamefanya mihadhara mashekhe wetu tangu wakati wa Hizbu Tahriri. Vijana wengi wanaozungumza hivi sasa kwa mitandao wala hawamo wakati huo, na wengine bado wako mtaani, na wengine wako katika mambo mabaya mabaya kabisa. Hizbu Tahriri ikabainishwa, wakapatikana watu wakaelewa. Yamekuja makundi mbalimbali kiharakati, na watu wamezungumza maneno mengi na wameshawishi vijana wengi, na pia makundi, kuna watu pia walikuwemo wakati huo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaleta khairi ya hii da'wa salafia. Hivi bila hii da'wa salafia nani angeweza kutoka kwenye ule ukhawarij ule kuwa wakati ule? Bila hii khairi Allah subhanahu wa ta'ala kutuletea. Kwa hiyo tuna haki ya kujifunza na kuihifadhi na kuitekeleza na kuwasimulia watu wengine kwamba wahifadhi neema hii ya da'wa isiharibikie mikononi mwetu sisi kando fitan tukaharibu hii khairi. Kuna watu mbalimbali wameacha mbalimbali, wametofautiana na watu jamaa zao, wengine katika biashara, wengine majumba yao wamekosana na wake zao kwa hii da'wa salafia. Watu hawataki. Sasa sisi watulivu, tujenge hili jengo kwa sababu ya kuwanufaisha watu watakaokuja baadaye. Lakini tukaanza kuchokoana vidole sisi kwa sisi, tukaacha kuushika huu mwenendo madhubuti, tukawalegelege hivi, haitokwenda mbali, na hasara tutapata sisi, hautopata Uislamu. Lakini tuna haki watu wajifunze. Kama tuamua kusoma tusomeni, tusifanye ni maskhara. Kama tuamua kusoma hii dini tusome. Na wewe kama utakuwa mzungumzaji kwenye dini soma, usisikilize maneno ya watu kwamba utasoma miaka mingapi, utasoma kadha, utasoma kadha, wewe unafaa kwenda huko. Usisikilize. Tunahitajia sana wallahi na kuelezeni jambo la kusoma, sivyo tunavyolifikiria. Tukitaka kunufaisha katika umma, kuwa ni watu baadaye tutakaofaa na watu wazima mtakaofaa kutoa rai, kuwaambia watu, tuteseke hivi sasa tukiwa tuna umri wa udogo. Lakini ilmu usifikiri kwamba ni kama take away, tukula yaumun au yaumain, yauman au yaumain, La, ilmu haisomwi hivyo. Ilmu inataka kudhibiti vipengele vyake, na hilo ni jambo la kuleleka katika ilmu. Suala la hii da'wa salafia tushaikubali, ndio nini? Kama mtu wote aweza kuzungumza tu kwa sababu amekubali, aweza kujisemea tu, hakuna maelekezo wanawachuoni wanavyosema, wakati gani tutasema neno gani, sasa hivi usiseme hili, utatanguliza hichi, hiki nyamaza kwanza hapa, hakuna mambo haya, au unaweza ukayajua tu mwenyewe tu. Lazima huu mwenendo tuukamateni, hasa wakati wa fitna, tuushike sawa sawa kwa meno ya magego, lakini kuushika ilman wa amala, kusoma na kufanya amali katika ibadat, watu kuswali swala za jamaa, kuhakikisha mtu azikupiti sunan, qiyamul layl, kumwomba Allah dua, mambo yaliyo baina yetu pia, mtu amka muombe Allah subhanahu wa ta'ala, ala la aqall kwa Allah alete baina yetu watu kuwa kitu kimoja katika hii la da'wa, kutia nguvu, kwa sababu ad-da'wa salafia, achilia hii masufi, lakini ad-da'wa salafia ndio yenye nguvu katika hizi nchi zetu. Nchi Tanzania nzima tembea, angalia watu wapo na watu wamekaa, watu wanajifunza. Mtu amekaa 40 50 anasoma kaida, anasoma sura al-Fatiha, anasoma amma, anajifunza Qur'an, jambo ambalo katika makundi mengine si rahisi kupata. Kwa hiyo hii ni neema, lakini yatakiwa kushikwa kwa meno ya magego. Tukikamata kwa meno ya mbele tutaponyoka hii dawa, na tutakuwa ovyo ovyo. Tuishikeni wakati wa khilafu, na hasa inapotokea mambo mengi na makundi mengi ya bid'a, si tubaki katika mwenendo huu aliosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inshallah tutasimamia hapo, madhali kitabu tutasoma kidogo kidogo, tutasimamia hapo leo inshallah taala. Kesho tutaendelea. Almuhimu kwamba tumesoma ahadith mbalimbali zinazoelezea fadhila za masahaba, kadhalika taqwa walionayo, kuthibiti kwao katika dini, maarifa walionayo katika dini. Yote hayo yanahukumilia wajibu wa kuwafuata wao katika Uislamu, na hiyo ndio njia ya sawa sawa, kuangalia Uislamu waliokuwa nao masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi tufanyie kazi Uislamu kuanzia itikadi zetu aqidatan, mpaka muamalati tulionao tuangalie wao, miamala baina yetu pia. Pana sehemu kubwa ya marekebisho baina yetu tunavyoishi sana tu. Kuna mambo mengi katika akhlaki, katika tabia tunataka tubadilike sisi sana tu baina yetu, na tuambiane na watu fungue mioyo yetu tunapokosoana pia, sababu nia ni kujenga, nia sio kwamba watu kuwa mbalimbali. Kwa watu tukusudie sana, tumkusudie Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi naweza nikaharibu nikapewa nasaha na mtu mwingine, mwingine kana amenizidi umri, mwingine umri yuko chini yangu, lakini akanirekebisha. Mmoja nikarekebishwa pia na wenzangu, mtu unasoma nao wenzio, maduati wenzio, watu kufungua mioyo katika hilo. Lakini kitu tulichonacho ni kitu kina thamani kuliko mtu mmoja mmoja katika sisi. Suala la da'wa salafia na miji yetu ilivyo, tuna haja kubwa ya kujipanga na kuipanga safu yetu namna ya kuifanya hii da'wa. Lakini wallahi khairi iko mbele yetu endapo sitakuwa wa kweli katika nafsi zetu. Khairi ipo. Muhimu kwamba tumrudie Allah kumomba tauba, istighfar, kadhalika kuomba dua Allah tuthibitishe, na pia watu kusafiana nia, na pia watu kuwa wa kweli katika suala la ad-da'wa na ikhlas katika kusoma kwetu, katika kufikisha kwetu da'wa. Biidhnillah Allah subhanahu wa ta'ala ataweka baraka katika ilmu yetu na katika amali zetu na da'wa ambayo tunaifanya, na biidhnillah dawa itaenea kwa watu wengi, wataelewa biidhnillah madhali ni dawa ya haki. Aya inasema kadhalika kuntum min qablu, sio famanna Allahu alaykum kama hadakum ba'da dhalalikum fakadhalika yahdi ghayrakum, kama Allah alivyoongozeni nyinyi baada ya kuwa hamkuwa katika uongofu, mlikuwa katika upotevu, basi Allah anaweza kuongoza watu wengine vile vile, kwa sababu hidayah inatoka kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ni kidogo kidogo biidhnillah. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaykum. Jazakumullahu khairan wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.